XO. Kisses and Hugs.
Unajua, kwa mahusiano ya zamani ambayo mimi nilikuwa nashuhudia labda wajomba zangu au mama zangu wadogo, mbona unacheka?
Nilijua sasa mawasiliano yako ya zamani, yani kama ndio wewe yani zamani.
Ah, no, sio mimi.
Tuende tuende.
Yaani unajua zile unaenda kwa bibi, mnakutana labda zile msimu wa sikukuu ule, wanakuja na wachumba zao, kwa sababu si wako mikoani, kwa sababu akija pale wale wanawake wanajitahidi sana, unakuta kama ni wakukata kuni, wa kwenda shambani, ni wa mjini, lakini anaenda anafanya hizo kazi na anakaa na mkwe vizuri, wanapiga stori, anatamani kujua stori zaidi na vitu kama hivyo.
Sawa.
Hiyo inakuwa kuna utulivu. Hayo ni yalikuwa ni ya zamani, tofauti na maisha ya sasa hivi, kwamba mama anaingilia sana.
Mm, mhm. Mm. Yaani kwamba unazungumzia wa zamani walikuwa wanajali, unaweza kujishusha ukaenda kwa wakwe zao wanafanya kazi au ni wajibu?
Yaani ilikuwa mzazi haingilii, hajigusi na maswala yenu, kuwauliza mahusiano yenu, kwa sijui kama mnagombana, mnafanya nini. Are you guys happy? Yes, we are fine. Haya basi, tukaeni hapa kwa amani, tumalize sikukuu kama ni sikukuu, au kama mmekuja kunitembelea. Ah, mkwe mzuri anachapa kazi, basi inaonekana umepata mkwe mzuri. Hapo amemaliza. Sasa hii tunakuja, hiyo ni mtoto wa kike ambaye tumetoka kumzungumzia. Mama anamjali sana, mama anaingilia mahusiano yake kuhakikisha kwamba amempa yale yale malezi ambayo alikuwa anampa tangu akiwa zamani. Huenda hajamwachia kwamba sasa yuko kwenye mikono ya mtu mwingine, lakini sio hiyo peke yake, kwamba anayaharibu mahusiano ya mwanaye na yule mwanaume aliyoko naye, kwamba inafikiaga mahali hata wengine bwana, mi wazazi wanaingilia sana, mi siyawezi haya.
Sawa, sahihi.
Ushaona, hiyo ni kwa mtoto wa kike.
Mm.
Kwa mtoto wa kiume, mzazi kuingilia mahusiano ya mtoto wa kiume.
Ipoje? Yes, naomba nizungumze pia hiyo. Kuna hii moja hapa, mara nyingi takwimu zinatuonesha za masuala ya psychology, mtoto wa kiume ambaye amekaa na mama ambaye alikuwa anamdekeza, anampetipeti sana, anamleta karibu karibu, yani mama ambaye alikuwa anamfanya mwanangu mwanangu, mtoto wa kiume mpaka anafikia umri mkubwa kidogo.
Mm.
Changamoto kubwa unaipata mwanaume yule ni kupata mke asiyekuwa sahihi, yaani mke kivuruge, mke pasua kichwa, ndo atakaje kumpata baadaye, na huenda akapata stresses ambazo zikamfanya ajiondoe maisha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tangu mdogo amekuzwa na mazingira ambayo hajamjua real colors, yani true colors za wanawake hazifahamu.
Mm.
Kwa mwanamke ana tabia gani za ajabu, sio za kupendewa kama mama yangu. Mamangu ananipetipeti sana. Kwa nime develop psychology ile kwamba wanawake ni wazuri sana, wanaojali sana, wanakuza umeoga na nini. Kakuwa hivyo mwanaume. Mwanaume ambaye amekuzwa na mama ambaye ni aggressive kidogo, mkali mkali. Vipi mpaka sasa hivi umelala? Amka, kafue. Alafu kirudi nakwambia wewe. Mwanaume wa namna hiyo aliyokuzwa na mama wa namna hiyo huwa anapata changamoto za mapema sana. Kujua mama na mdomo sana. Mama kashanisema hivi basi ataongea mpaka jioni. Ah, bwana nifanye nimalize. Alikuta anakuwa na responsibilities za mapema za kupambana kusolve mapema, anajifunza kuwasoma wanawake mapema, anapata mke mzuri. Sasa kama what if mwanaume sasa amesha anakwenda kwenye ndoa na bado bondi na mama yake iko very strong. Mama hataki kumwacha mwanaume. Yaani mwanangu ndio hivyo unaondoka eh. Sasa mwanangu upitie basi ule mchele. Itakwenda hivyo, mwanamke atamdisqualify mume wake kwamba we mwanaume gani kila siku unapewa pewa. Sasa psychology ya mwanamke itamshusha thamani nani? Mwanaume. Wanaume ni focused.
So what if mimi, sorry, what if kama mimi nikipewa, mimi si ni mwanaume, mama ananiita
Eh. Unapewa pewa au unapewa tu?
napewa pewa, lakini mimi sitaki kwenda kuvichukua, namtuma mke wangu, mama, sawa, asante, nashukuru, naomba ni wife atakuja kuchukua.
Eh.
Hiyo iko okay.
Iko okay, lakini sasa unapewa pewa?
Mm.
Unafanya kitu gani? Yani kama kwamba kila wiki mnapewa, mwezi huu mwanangu kuna kuku leo warosti mtume basi wifi mkwe aje mwanangu kuna hichi mwambie aje, atakuona mboni kila siku unapewa pewa. Unajua mwanamke alivyo, ni kwamba brain yake ni multi-wired, anafikiria sana, anataka aone mwanaume ambaye ni emotionally matured, mwanaume ambaye yuko very sensitive, very strong, powerful man, anaweza kumlinda, atapambana kumrescue mwanamke kwenye changamoto fulani fulani. Sasa what if ukiona mwanaume unapewa sana, mwanaume ambaye unakuwa very receptive katika family au masuala ya kijamii. Ofisini kidogo umesemwa unalalamika.
Wamenisema ofisini bwana, da, si nifanyaje? Unanungunika. Sasa mimi nikinungunika inakuwaje? Wewe mwanaume hivyo, mimi je? So kuna saikolojia ya mwanaume ambaye anatakiwa awe. Akiitoa ile, mwanamke anakudharau. Ndio maana sidhani kama utamdate mwanaume ambaye ana pesa, ana mali, maarufu, lakini ana akili ya kitoto. Can you date that man? Kwa nini? Akili ya kitoto maana yake ni akili ya kitoto. Emotionally sensitive sana. Kuna mvua, mke wangu mvua inanyesha bwana, natokaje nitaloa? Mwanaume huyo. For women is very okay. Kwa mwanaume inabidi ukaloe, au sio? Uingie mvuani uloe. Mume wangu yuko na pole baby, umeloa kwa ajili yangu mimi. That is. You see? Kwa hiyo kwa mzazi anapomshikilia sana mtoto mmoja, asimwachie akamdekeza huko mbele, atamshusha thamani kwa mwenzi wake. Mwanamke hana uwezo wa kusimama mwenyewe, lazima ategemee mwanaume. Na mimi siwezi kusimama bila wewe mwanamke. Kwa mfano mimi sina haja ya kufua soksi. For what nifue soksi? Lakini mume wangu soksi hiyo wiki ya pili unavaa, fua, vua, vua tukafue soksi. Sio muhimu kwangu kufagia ndani ya nini? Lakini unasema niwe smart, atmosphere nionekane mzuri wa thamani nje, jukumu lako. Nikitoka nje nguo zime hovyo hovyo, hazijanyooshwa, vumbi na nini. Wanakuonaje mwanamke wangu? Huyu kaoa mwanamke hovyo kabisa, hata hamjali.
Sikujali.
Kosa linakuwa kwako. Lakini what if ukitoka nje wewe mwanamke sasa huna nguo nzuri, wa ajabu ajabu, umepauka na nini, anaonekana vipi? Na anadhalilika hapo?
Mwanaume.
Mwanaume gani amjali mke wake? Kwa mimi nawajibika kwa responsibility zangu kufanya wewe uende. Lakini na wewe pia una wajibu wako kufanya mimi nipendeze, nivutie kama ni mume wa mtu. Do you see we depend on each other? Sasa mwanaume lazima apambane. What if kama wako wanaingilia ndoa moja kwa moja kusupport kila kitu? Kuna kosa moja, mtoto wa kiume akija, mfano ameingiza mkono kwenye louvers zile za ukuta, akaingiza mkono akanasa. Sina maana mbaya mtazamaji, naomba mumuokoe mtoto wako, kuwa makini. Lakini akaingiza mkono afa kanasa. Sikaingiza mwenyewe.
Yeah.
Aliingizwa na mtu. Kutoa pia atatoa mwenyewe. Wewe kwa karibu naye tu, mwambie atoa mkono wako. Umenasa. Atoe analia. Lakini atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, atatoa mkono. Akishatoa anacheka. Hehehe, anaweka tena, anatoa. Kwa nini? Kashajua problem solving skills kapata.
Yeah.
Nimenasa mwenyewe na solve mwenyewe. That's how we develop babies. Tunafanya thriving of the babies. Tunawaboresha, tunawastawisha. Sio kanasa maskini utaumia mwanangu, unafanya hivi, unamtoa, unampiga na kibao. What for? Kuna muda mwingine the way tunavyowakuza watoto wetu nyumbani tunakosea vitu vingi sana ambavyo vinamfanya mtoto yule akili yake kwenye kusolve inakuwa sio sawa. What if nani Tira, nimekupa kazi fulani ufanye, alafu nakwambia kosa lako ni hili. Kwa kuwa hujafanya kitu kile, hii sikupi. Hii chocolate sikupi. Sikupi chocolate. Atalia mtoto, okay? Angalia tunatengeneza saikolojia ya watoto hasa wa kiume. Because of this it is sikupi. Nampa huyu. Sema atalia ndio, lakini kesho atafanya mapema. Mama nimefanya. Nipe zawadi yangu. Kuna wazazi wengine anampiga mtoto akikosea. Umefanya hivi, njoo mbwa we nyama mkubwa, anapiga. Why? You are supposed to train watoto vizuri ili wakikua wasiwe dependent, wasiwe wanungunikaji hovyo na wasideke pia. So sometimes wakwe wanaharibu kwamba hawataki kuachia watoto wao. Na samahani kusema hivi, sina nia mbaya, lakini bond ya mama na mtoto wake huwa ni very strong. Na changamoto kubwa ya baba wakwe, yani baba wakwe wale wa kiume, kina baba mkwe, wanaumia sana. Mama nanili, mwache mtoto sikaolewa, mwache na familia yake waende. Hakuna bwana, mwanaume gani yuko hivi? Wewe mwenyewe uko hivyo wewe? Mbona uko hivi? Mimi sikubali. Sasa mpaka napush vikao, kuna harusi mwanangu, kuna harusi bin nanili, utakwenda? Msipewe ruhusa. Bwana ruhusa ya nini? Harusi yenyewe ndugu yetu, twende.
Ngoja mimi nitampigia simu.
Nitampigia simu niongee naye. Mimi nitaitikia tu kwamba okay, mama akasema. Kwa hiyo unaonaje? Bwana, naomba ruhusa yako. Mama akasema, wewe unaonaje? Nataka niende. Mama akasema unaenda, nenda. Afu baki huko.
Alafu hiyo kauli unakuwa unaichukulia poa kwa sababu yeye kairudia vile vile. Mama kasema.
Mama akasema.
Ah, sawa, si mama kasema nenda tu.
Mama akasema nenda. Afu baki ubaki huko.
Huko. Mwingine anaweza sikwambie baki huko huko, lakini yani tu ile masononeko yake kwamba sasa si mama kishasema.
Akatenda. Nenda.
Nenda tu.
Alafu kuna kitu kimoja kingine kinaumiza sana kwamba what men want katika relationship. Msipate shida wanawake, Tira, usipate shida na sisi. Nikwambie ukweli. Alafu msinibishie haya maneno. Mwanaume hataki kitu chochote kutoka kwako. Si rangi, shepu, si kiuno, si nini. Vitu viwili tu. Respect and appreciation. Wewe ni heshimu afu ni tii. Yaani wewe ushanivuruga kichwa mimi. Baby, pole na kazi babe. Asante mke wangu. I say hivi umefika kwa wakati kweli? Ah, mume wangu unapiga kazi mume wangu. Wewe niambie maneno hayo, ushaniroga mimi. Mimi nakufikiria wewe.
Hata kama ni haki kunipa hela ya kula, lakini nataka kusema asante.
Nakwambia hivi, hata ukiniambia kile kiatu cha mchumio kile. Usipate shida kuniambia, baby kiatu cha nani ile umekiona? Usihofu nimekiona. Twende kesho tukanunue. Si unaniheshimu? Una nidhamu na mimi? Una appreciate my hustles. Sio mwanaume gani ndo kwanza si mwanamuziki. Mwanaume gani ndo kwanza msukuma toroli? Mwanaume gani hata nini huna? Ukisema hivyo the day umeongea neno siku moja, umeonyesha thamani mimi. Naona pia unamheshimu sana mama yako. Kwa hiyo mama yako ana thamani sana kuliko mimi na haso zangu. Then baki kwenu. Ukiniambia tutoke, sitoki na wewe. Nguo mpya sikununui. Kwa nini kununulie? Kuna mtu mmoja aliniambia siku moja, anasema hivi, mchepuko ukimpa shilingi 15,000, anasema asante Mungu akubariki. Mchepuko ukimpa 15,000, anasema Mungu akubariki, uishi maisha marefu mwanaume wewe. Mke wako mpa 150,000, anasema hela gani hela mbuzi? What is that? Kidogo mwenzako anashukuru. Wewe kikubwa unakisimanga.
Mlioko ndani,
So wanawake sio shida sana sisi. Respect and appreciation. Najua nyinyi mnataka nini? Yako mengi sana, lakini sasa yetu mawili tu.
mlioko kwenye ndoa, sema asante, shukuru kile unachokipata kwa mume wako.
Shukuru. Alafu unajua Tira, nikwambie kitu kwa faida ya mtazamaji. Ili tendo la ndoa liwe tamu. Liwe tamu kwa mwanaume, yani hivyo unavyotaka nyinyi mnavyotaka liwe. Aanze jikoni, sebuleni mpaka kitandani. Unavyotaka wewe. Usipate shida sana. Wewe mpongeze hata kama alifanya chini ya kiwango jana. Mwambie jana kile sehemu fulani, yani acha kabisa. Wewe msifie tu kile. Akasema ame appreciate eh?
Ataongeza.
Mood hormones ikiflow, testosterone inapokuja kwa wingi inafanya mwili wake unakuwa sensitive, nguvu zake zote. Sasa mimi jana kama nilifanya vizuri, leo sana maliza kabisa. Unashangaa inapokwenda. Sasa nyie tu gubu. Alafu kila sehemu mitaani mabango, mimi sipendage ile mabango bango yale. Nguvu za, nguvu za, nguvu za, nipo na mtu ninayemheshimu, nguvu za nini juu? Mambo gani haya? Pale ushanitukanisha barabarani kwamba wanaume ndio mko hivi, mbona wanawake hatuoni barabarani? Matusi ya jumla yale.
Nguvu za kiume.
Yanakera kweli kweli. You see, kwa hiyo yale mambo hatuyapendi sana. Hatuyapendi sana. Mjue sasa ili tuheshimike, tuheshimiane, tuwe na haya mambo mazuri. Yeah.
Hii ilikuwa ni The XO. Asante sana kwa Amazing Grace Production. Sadiki the man behind kila kitu ambacho unakiona kwenye The XO. Ana make sure kwamba hii show lazima iende hewani kila Alhamis na siku ya Jumapili saa 3:30 usiku. Usiache kusubscribe YouTube XO Show. Menogea.
Alafu nisingasahau kuna kitabu cha mahusiano Forever Mine kiko tayari muda wowote kuanzia sasa kinaingia mtaani.
Itabidi tuongelee hiyo next show nyingine tena.
Forever Mine, yani Forever Mine, yani nitakufa na wewe, nitakufa na wewe. Maana yake nitakufa na wewe, Forever Mine.
Sasa mbona umeitoa kirahisi? Nitakufa na wewe.
Yeah, Forever Mine.
Nitakufa na wewe.
Sasa ningeweka hisia hapa.
No, no, lazima uitoe.
Okay, nitakufa na wewe babe.
You see, na hiyo sauti imetoka. Nitakufa na wewe.
Sitaki shida. Bwana wewe.
The XO.